Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Atakayejaribu kucheza na uchaguzi, atakayeweza kucheza na mipango ya rais wetu ambayo anaipanga pamoja na wasaidizi wake. Kwa hiyo atakayemdhihaki rais wetu, atakayecheza na rais wetu asije kutuuliza kitakachotokea. Mimi ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Kwa Mungu mimi ananisikiliza kile ninachokitaka, kile ninachoomba Mungu ananisikiliza. Mimi ukinikosea naweza kumwambia Mungu mtoe mshipa, bana huyu asione kesho, bana huyu ndevu ziamie katika pua yake. Kwa hiyo mimi ndivyo nilivyo, nikiomba dua inajibiwa hapo hapo. Bwana huyu asiamke mwezi mzima, bwana huyu awe kipofu, bwana huyu akatike miguu. Hilo naliweza, mimi ni kipenzi chake Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Abdallah Ulega, sisi kama wanamkuranga, mimi kama mkurugenzi wa Firdausi Dua Center, kituo cha dua pamoja na kulea mayatima, tuko na wewe na huyu Mheshimiwa Abdallah Ulega tutakuwa tunamuombea dua, yani kila siku tutakuwa tunamuombea dua kwa sababu anayafanya mambo makubwa sana. Kwa Qur'ani inatuambia kwamba anayeyafanya mazuri asemewe mazuri. Sisi wengi sana leo imeonekana kwamba watakaomsemea rais mazuri anayoyafanya ni viongozi wa kisiasa, la sivyo. Uislamu sisi unatufunza kwamba tuyatangaze mazuri ya mtu, tuwaunge watu wa kheri, tuwaunge mkono. Ndugu zangu mnaonitizama na ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza asanteni sana kwa kuja. Nimekuiteni hapa mimi Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri, mkurugenzi wa Firdausi Dua Center, kituo au taasisi ya dua pamoja na kulea mayatima ambayo iko katika wilaya ya Mkuranga, kata ya Mwandege, ambayo taasisi hii ipo dunia mzima. Na mimi kama mkurugenzi leo nimekuiteni hapa kwa ajili ya masuala mawili mpaka matatu. Sote tunajua kwamba tuko ndani ya kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umejaa baraka, ni mwezi uliobarikiwa, ni mwezi ambao ukiomba dua zinajibiwa hapo hapo. Lakini pia wenzetu wa upande wa pili na wao wapo katika kufunga kwa lazima. Kwa hiyo ala kuli hali, mmekubali wito huu mkayacha kwenu mkaja hapa. Mwenyezi Mungu akulipeni kila lililokuwa la kheri, na pale palipokuwa pazito Mwenyezi Mungu akaondoshe uzito. Tumekuiteni hapa mimi kama mkurugenzi wa Firdausi Dua Center, kituo cha dua na kulea mayatima. Lengo la makusudio kuwaiteni hapa muweze kuufikishia umma, muweze kuhabarisha umma dhidi ya haya ambayo ninakusudia kuyasema hivi karibuni. Mwenyezi Mungu akitujalia ndani ya Ramadhani hii ambayo tuko nayo, ambayo tunaendelea nayo, tayari tuko ndani ya 10 la kwanza. Sote tunashuhudia kwamba rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, mazuri mambo mengi sana ambayo anayafanya. Rais ambaye amekuwa ni rais wa kipekee, rais ambaye amekuwa ni mtetezi wa Watanzania, amekuwa ni mtetezi wa wanyonge, ambaye ana sifa nyingi sana nzuri kabisa ambazo sifa hizi nikisema niziseme tutakuwa hatumalizi, wala hata nikisema tuchukue kalamu ya kuweza kuandika sifa zote mazuri yote ambayo anayafanya rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan hatuwezi kumaliza, na hakuna wino ambao utakaoandika yale yote ambayo anayafanya rais wetu. Kwa kipindi hiki cha Ramadhani tunamwombea rais wetu dua mpaka Ramadhani tunamaliza, tunamwombea yeye pamoja na wasaidizi wake. Kwa hiyo atakayemdhihaki rais wetu, atakayecheza na rais wetu asije kutuuliza kitakachotokea, kwamba huyu mtu tayari sasa tushamkabidhi katika mikono ya Mungu, tushamsimika katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Nami ijulikane kwamba Mwenyezi Mungu amejalia karama na pawa ya kuomba dua na kujibiwa hapo. Rais tunamwombea yeye pamoja na wasaidizi wake wote, na tuna haki ya kumwombea rais wetu kheri na baraka. Tunapomwombea rais wetu, anaponeemeka rais wetu, ndivyo nchi yetu itaendelea kuwa na amani na utulivu, amani ambayo imetufanya sisi kuweza kufika hapa. Hili ni jambo zuri sana. Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania, Mwenyezi Mungu aendelee kuiweka amani hii tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo tukimwombea rais baraka, nchi itakuwa na neema na itakuwa na baraka pia, nchi hiyo itabarikiwa. Lakini rais tukimwombea rais mabaya, tukamwombea rais laana, basi rais akilaanika sisi tunakusudia nini? Tutakuwa vipi? Kiongozi akishalaanika sisi tutakuwa vipi? Kwa hiyo tuna haki sasa ya kumwombea dua rais wetu kipindi hiki kizima cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tukasema tuhabarishe umma. Kwa hiyo unaweza ukaungana nasi kuanzia baada ya salatul asr, yani saa 10 hiyo tunakuwa hapa na dua hiyo. Kwa hiyo ukitamani kujiunga na sisi basi tunaukaribisha kumwombea dua rais wetu kila siku, tunaohabarisha umma kwamba tunamwombea rais wetu. Lakini alkadhalika Tuna kila sababu sisi kama wanamkuranga, sisi watu wa pwani huku wilaya ya Mkuranga, ambao Firdausi Dua Center inapatikana wilaya ya Mkuranga, kata ya Mwandege, ni katika lango kabisa la kuingia wilaya ya Mkuranga au mkoa wa Pwani huku wilaya ya Mkuranga. Tunaye kipenzi chetu, mtetezi wetu, jembe, kiongozi ambaye amekuwa ni kiongozi wa kipekee, amekuwa ni kiongozi ambaye toka dunia imekuwepo ni kiongozi ambaye ana uwezo wa kufanya hadhara ya kutembelea kata zisizopungua 10 ndani ya siku moja. Huyu ni mwamba Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega, ambaye ni kipenzi cha watu wote. Hakuna mwanamkuranga wa aina yoyote anayejielewa na kujifahamu na kujitambua akamsemea vibaya au asione mchango wake mkubwa Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega. Napomsema huyu Ulega, ijulikane kwamba pia ndio waziri na lakini pia ndio mwenye dhamana ya waziri wa ujenzi, yani ujenzi yeye ndio mwenye dhamana. Na Rais Daktari Mama Samia Suluhu Hassan hakukosea kumchagua huyu mtu. Wiki tunasema kwamba toka ameteuliwa kuwa ni waziri wa ujenzi mwaka hana, lakini hebu tizama mazuri ambayo hanayafanya. Hebu tizama hii njia ya Mbagala, tizama barabara za vichochoroni, tizama namna anavyozidi kuyafanya makubwa, namna vijana wanasema kwamba anaupiga mwingi. Kwa kipindi hiki cha Ramadhani tunamwombea rais wetu dua mpaka Ramadhani tunamaliza, tunamwombea yeye pamoja na wasaidizi wake. Kwa hiyo atakayemdhihaki rais wetu, atakayecheza na rais wetu asije kutuuliza kitakachotokea, kwamba huyu mtu tayari sasa tushamkabidhi katika mikono ya Mungu, tushamsimika katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Nami ijulikane kwamba Mwenyezi Mungu amejalia karama na pawa ya kuomba dua na kujibiwa hapo. Rais tunamwombea yeye pamoja na wasaidizi wake wote, na tuna haki ya kumwombea rais wetu kheri na baraka. Tunapomwombea rais wetu, anaponeemeka rais wetu, ndivyo nchi yetu itaendelea kuwa na amani na utulivu, amani ambayo imetufanya sisi kuweza kufika hapa. Hili ni jambo zuri sana. Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania, Mwenyezi Mungu aendelee kuiweka amani hii tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo tukimwombea rais baraka, nchi itakuwa na neema na itakuwa na baraka pia, nchi hiyo itabarikiwa. Lakini rais tukimwombea rais mabaya, tukamwombea rais laana, basi rais akilaanika sisi tunakusudia nini? Tutakuwa vipi? Kiongozi akishalaanika sisi tutakuwa vipi? Kwa hiyo tuna haki sasa ya kumwombea dua rais wetu kipindi hiki kizima cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tukasema tuhabarishe umma. Kwa hiyo unaweza ukaungana nasi kuanzia baada ya salatul asr, yani saa 10 hiyo tunakuwa hapa na dua hiyo. Kwa hiyo ukitamani kujiunga na sisi basi tunaukaribisha kumwombea dua rais wetu kila siku, tunaohabarisha umma kwamba tunamwombea rais wetu. Lakini alkadhalika tuna kila sababu sisi kama wanamkuranga, sisi watu wa pwani huku wilaya ya Mkuranga, ambao Firdausi Dua Center inapatikana wilaya ya Mkuranga, kata ya Mwandege, ni katika lango kabisa la kuingia wilaya ya Mkuranga au mkoa wa Pwani huku wilaya ya Mkuranga. Tunaye kipenzi chetu, mtetezi wetu, jembe, kiongozi ambaye amekuwa ni kiongozi wa kipekee, amekuwa ni kiongozi ambaye toka dunia imekuwepo ni kiongozi ambaye ana uwezo wa kufanya hadhara ya kutembelea kata zisizopungua 10 ndani ya siku moja. Huyu ni mwamba Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega, ambaye ni kipenzi cha watu wote. Hakuna mwanamkuranga wa aina yoyote anayejielewa na kujifahamu na kujitambua akamsemea vibaya au asione mchango wake mkubwa Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega. Napomsema huyu Ulega, ijulikane kwamba pia ndio waziri na lakini pia ndio mwenye dhamana ya waziri wa ujenzi, yani ujenzi yeye ndio mwenye dhamana. Na Rais Daktari Mama Samia Suluhu Hassan hakukosea kumchagua huyu mtu. Wiki tunasema kwamba toka ameteuliwa kuwa ni waziri wa ujenzi mwaka hana, lakini hebu tizama mazuri ambayo hanayafanya. Hebu tizama hii njia ya Mbagala, tizama barabara za vichochoroni, tizama namna anavyozidi kuyafanya makubwa, namna vijana wanasema kwamba anaupiga mwingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Abdallah Ulega, sisi kama wanamkuranga, mimi kama mkurugenzi wa Firdausi Dua Center, kituo cha dua pamoja na kulea mayatima, tuko na wewe. Na huyu Mheshimiwa Abdallah Ulega Tutakuwa tunamuombea dua, yani kila siku tutakuwa tunamuombea dua kwa sababu anayafanya mambo makubwa sana. Na insha Allah watu wa mkoa wa Pwani, watu wa wilaya ya Mkuranga, mbunge wetu huyu Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega, maadamu anajitoa, maadamu ameaminiwa na anapendwa, amekabidhiwa dhamana ya uwaziri wa ujenzi na Mheshimiwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, wallahi tutegemee mazuri, tutegemee mazuri kwamba yajayo yanafurahisha, yajayo ni neema tu, yani bandua bandika. Kwa hiyo neema zinakuja katika wilaya yetu ya Mkuranga. Tumuombe sana dua Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega ambaye naye sifa zake ni nyingi sana, nikisema nianze kuzisema mazuri yake aliyokuwa nayo, tukisema tuanze kuyasema hatuwezi kuyamaliza, ila huyu ni waziri wa kipekee ambaye ana uwezo wa kutembelea kata 10 ndani ya siku moja. Ni waziri wa kipekee ambaye halali kwa sababu ya watu wa Mkuranga, anakesha kwa sababu ya wakazi wa Pwani, ya wa wilaya wote ya Mkuranga, mkoa huu wa Pwani. Anapambana ala kuli hali, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Kwa hiyo hawa watu nao pia tutakuwa tunawafanyia dua. Kwa hiyo atakayecheza nao tunasema asije kutuuliza, kwa sababu watu hawa tunawakabidhi ndani ya mikono yake Mwenyezi Mungu, tunawakabidhi mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atazisikia dua zetu, atasikia kilio chetu. Tuna haki ya kuombea. Hata pia mufti wetu Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, kiongozi wa Uislamu, mzee wetu huyu, naye ametoa hilo tamko kwamba tumuombe sana dua rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tuko na uchaguzi ambao uko mbele yetu, tuna haki sana ya kuombea huu uchaguzi. Amani hii tuliyokuwa nayo ni kwa sababu nchi yetu inaongozwa na mama yetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni kiongozi anaisimamia amani. Kwa hiyo pia uchaguzi na wenyewe hakuna, imesemaje hiyo kwamba hakuna bila mabadiliko hakuna uchaguzi.
Bila mabadiliko.
Na sisi Waislamu tunaye kiongozi wetu mufti wetu Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, katika slogani yake hupenda kusema jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa hiyo kubadilika, yani ukiwa una change, usiwe na njia moja moja. Yani ukiwa umezoea njia moja ni rahisi sana kushindwa vita, kushindwa mapambano. Lakini ukiwa ni mtu wa kubadilika badilika, yani mtu hakuelewi uko wapi, just is good, ni jambo zuri sana. Yani mtu asikuelewe kwamba huyu mtu kukalia nguo moja itachafuka hiyo nguo. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa kubadilisha badilisha ni jambo zuri sana, na Mwenyezi Mungu ajalie uchaguzi huu ambao uko mbele yetu ukawe ni uchaguzi wa amani, na sisi tutauombea. Atakayejaribu kucheza na uchaguzi, atakayeweza kucheza na mipango ya rais wetu ambayo anaipanga pamoja na wasaidizi wake, atajijua mwenyewe. Sisi Mwenyezi Mungu wengine ametujalia karama, tunachokiomba ni hicho hicho. Mfano mimi sijisifu, dua mimi ninayoomba inajibiwa hapo hapo. Ndio maana mimi sina desturi ya mtu anayenikosea au anayenidhulumu kwenda kumripoti polisi. Siwezi kwenda kushtaki. Mimi ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu mimi ananisikiliza kile ninachokitaka, kile ninachoomba Mungu ananisikiliza. Mimi ukinikosea naweza kumwambia Mungu mtoe mshipa, bana huyu asione kesho, bana huyu ndevu zihamie katika pua yake. Kwa hiyo mimi ndivyo nilivyo, nikiomba dua inajibiwa hapo hapo. Bwana huyu asiamke mwezi mzima, bwana huyu awe kipofu, bwana huyu akatike miguu. Hilo naliweza, mimi ni kipenzi chake Mwenyezi Mungu. Kwa kile ninachomwomba Mwenyezi Mungu, Mungu ananisikiliza inshallah. Swali lingine?
Naitwa Hatua kutoka Hatua TV.
Okay.
Binafsi kwanza nikupongeze Sheikh kwa kutambua makundi maalum ambayo umesema unafuturisha, lakini pia unalea vipaji, vipawa na kina mama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini hongera pia unayafanya haya kuanzia zamani na katika mwezi huu ambao tunaamini ni mtukufu.
Yeah. Wa Ramadhani. Yeah.
Lakini ninyi wanazuoni na masheikh ambao ni viongozi, kama ulivyosema, una kipawa ama kibali cha kukusanya watu wengi sana.
Ndio.
Na swali moja dogo sana kwako.
Yeah.
Kuna moja ya wanazuoni, naweza nikasema hivyo, sheikh ambaye ni kiongozi wa imani amesikika akisema mwezi wa Ramadhani haupo kwenye miezi mitukufu minne na si mwezi mtukufu.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa narejea kwako, kama ulivyosema una karama ya kukusanya wengi, lakini pia una nafasi ya kuelimisha wengi sana.
Yeah.
Mheshimiwa Waziri amekuita hapa kwamba uelimishe watu na kukemea mmomonyoko wa maadili, lakini pia nadhani una nafasi ya kuelimisha watu juu ya hili.
Yeah.
Ni kweli mwezi mtukufu wa Ramadhani si moja kati ya miezi minne mitukufu? Asante.
Mwezi wa Ramadhani haujatajwa katika miezi minne, katika miezi mitukufu. Ba Ramadhani inakuwa, unaposema Ramadhani sio mwezi mtukufu, inabidi useme Ramadhani ni mwezi ambao una zaidi ya utukufu. Kwa sababu gani unakuwa ni mtukufu? Haukutajwa kwamba ni mwezi mtukufu, bara umebeba Umebeba vitu au umekuja na viambatanisho ambavyo vinaufanya kuwa ni zaidi ya utukufu. Ndani ya Ramadhani imeteremshwa Qur'ani. Qur'ani ni kitabu kitukufu. Sote tunakubaliana na hilo kwamba Qur'ani ni kitabu kitukufu. Kwa Qur'ani kama ni kitabu kitukufu kimeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi hatupendi sana kuchambua kitu. Yaani tunazoea kwamba ukiambiwa kulu umeambiwa kula. Sio kwamba kila kulu ni ya kula.
Asante sana mkurugenzi wa Firdaus Dua Center kwa kunialika kuja kusema machache yale uliyoyafanya kwenye kituo chako na yale wanayofanya viongozi wetu wa serikali. Kwanza, mkurugenzi wa Firdaus Dua Center, nakushukuru kwa kuweza kunialika kuja kwenye press hii. Press hii umeita kwa lengo kuambia kwamba wewe kama mkurugenzi wa kituo unafanya iftari ya kuwalisha mayatima na wajane zaidi ya watu 400 kwa siku. Hilo ni jambo la wito kweli. Wewe ni mwamba, hongera sana kwa kazi uliyofanya.
Nitajibu na majibu haya yachukuliwe hivi hivi. Ameuliza swali la kwanza kwamba hivi karibuni, nadhani ilikuwa ni tarehe ngapi ile? Jana ilikuwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 3 2025 tulipata ugeni hapa, naye si mwingine ni waziri wa ujenzi Abdallah Hamisi Ulega. Ilikuwa ni safari tunasema ni surprise, yani ya ghafla. Mimi nilipigiwa simu, bana niko hapa nje Sharifu. Kabia nani we? Mbia mimi waziri hapa nimekuja kutembelea na kuwatembelea wana Firdaus Dua Center. Kwa hiyo ilikuwa ni safari ya kheri na ni safari ya kuweza kumtakia rais wetu dua pamoja na ziara zake ambazo zinaendelea. Rais wetu sote tunajua kwamba ana ziara nyingi sana hususan ndani ya kipindi hiki, sio mwenye kupumzika. Kwa hiyo tumemtakia dua. Ni safari ambayo ilikuwa imebeba matunda na imebeba matumaini mengi sana, na katika maneno ambayo tuliyasema na mbunge wetu wa jimbo la Mkuranga ameniambia Sharif Firdaus, muombe sana rais wetu, lakini pia iombee nchi yetu sana amani, lakini pia mmomonyoko wa maadili. Sasa mimi nimepata fursa, Mungu amenipa karama na wito wa kuwakusanya watu maelfu mabilioni ya watu kila Jumapili hapa, yani kila Jumapili ndio kwa Mungu mimi hapa ninakuwa na ratiba za dua. Kwa nakusanya watu wengi, nafanya dua kwa awamu tatu mpaka nne kwa wingi wa watu. Kwa hiyo napata fursa ya kukutana na watu. Kwa hiyo tuwaeleze watu dhidi ya mmomonyoko wa maadili. Hilo swali nadhani nimelijibu inshallah. Swali la pili ameuliza kwamba sisi mashekh, mimi hapa ni Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir, kwamba alitaraji kwamba nitazungumzia dini. Dini ndiyo mimi naizungumzia kila kukicha. Hata ukiingia kwangu hapa utaisikia Qur'ani ikisomwa, dhikri mbalimbali zikisomwa. Hebu tizama lecture na desturi ya Uislamu. Uislamu umebeba akhlaq, Uislamu umebeba tabia. Hata hii ndani ya Qur'ani al-Karim imebeba, Qur'ani imebeba faida dhidi ya nne. Faida ya kwanza huruma, lakini pia Qur'ani jambo la pili imebeba shifaa, lakini pia Qur'ani jambo la tatu imebeba mwongozo. Kwa Qur'ani inatuambia kwamba anayefanya mazuri asemewe mazuri. Sisi wengi sana leo imeonekana kwamba watakaomsemea rais mazuri anayoyafanya ni viongozi wa kisiasa, la sivyo. Uislamu sisi unatufunza kwamba tuyatangaze mazuri ya mtu, tuwaunge watu wa kheri, tuwaunge mkono. Hebu tizama, rais wetu ana kila sababu ya kuungwa mkono na watu wote wa dini na Watanzania wote. Rais wetu ni rais ambaye hii ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na usipojua thamani ya kitu utakuja kujua baada ya kitu kuondoka.